Kutoka hapa Singida, pembeni yangu ni Frank Mtei. Huyu ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana mkoani Dodoma, na yeye pia amekuja hapa Singida kwa ajili ya ku support Boss Milei katika hii jambo lake hili kubwa kabisa la uzinduzi wa KBH Hotel ambayo pia iko chini ya Royal Village. Sasa tutakwenda kuzungumza machache. Tunafahamu kabisa Bwana Frank Mtei ni mfanyabiashara na pengine kwa watu ambao walikuwa wanamwangalia kama role model, siku hii ya leo inaweza kuwa ni nafasi pekee kabisa ya kusikia machache kutoka kwake. My brother, heshima yako kwanza,
Ikurudie mzee.
mkuu, heshima yako.
Nashukuru ikurudie pia.
Okay, sawa. Last time tunafanya interview, tulifanya interview nzuri sana na nilipata calls niseme tu baada ya kufanya ile interview, bana, hivi ni kweli yale mambo ambayo alizungumza Frank Mtei? Nikamwambia yeah, it's true, inspiration kabisa, amepambana. Boss Milei in partnership actually, lakini ni jambo kubwa sana. Una comments gani kwake?
Mimi kwanza nikwambie kwa vyovyote vile, ije jua ije mvua, hapa ningekuwepo leo, kwa sababu ni kitu ambacho kinatufanya sisi watu wa Dodoma na watu ambao tunafahamu Melei muda mrefu tunajivunia. Tunajivunia kwa maana tunajisikia ni part of this project, na kwa tuliomfahamu vizuri kuanzia Royal Village mpaka hoteli zake nyingine Esperanza Residence, Royal Village Dar es Salaam, na sasa tuko Royal Village Singida. Kwa kweli we are proud.
Okay.
Yeah.
Tunataka kusikia kutoka kwa marafiki zake. Wewe ni moja kati ya marafiki zake wakubwa na uwaga una spend sana time naye. Tell me about him. Ye ni mtu aina gani hasa waga mkikaa mkizungumza na vitu gani ambavyo wewe umejifunza kwake?
Cha kwanza ambacho ni kikubwa, unajua vitu vingi havisemwi, lakini if I happen to say kwa maana mara moja moja, Melei ana upendo. Mtu mwingine wanaomfahamu kidogo anaweza kusema ni mtu anaongea sana, lakini wanaomfahamu sana Melei ana upendo. Mimi nikisema kwa maana ya mimi binafsi, miaka mingi huko nyuma, miaka mingi, nikisema miaka mingi, miaka karibu 15 au 18 nyuma, bila hata kujua kwamba ningeweza kumnunulia bia siku moja pengine, lakini he happened to be my friend, alikuwa rafiki yangu mzuri.
Okay. Okay.
Pengine sio kama sasa, kwa sababu sasa hivi pia kama zaidi ya ndugu au ndugu, lakini alinitembelea siku moja, kuna mahali najenga nyumba yangu ya kwanza in fact.
Okay. Okay.
My brother akakuta tunapambana, akaniambia mdogo wangu madirisha nakuwekea, akanilipia madirisha free. Sasa Maria ni mtu mwenye upendo, kwa maana ya upendo ni mtu mwenye upendo. Wanaomjua, sijui hata nisemeje, lakini wanaomjua wanamjua.
Okay. Tofauti na kukulipia madirisha, nini kingine asha kufanyia kimebaki kama memory kwenye moyo wako?
Man, he loves me, he cares for me. Tunaongea vitu vingi, sasa that's a lot.
Okay.
Yeah. Unajua kuna hivi ya monetary unaweza kusema hiki na unataja hiki unataja hiki kwa maana, lakini the way tuna conduct ourselves it means much more than pesa itself.
Okay.
Yeah. Lakini sasa hili unajua hili nyingine nimelitaja kwa sababu mtu akisema namwongelea Melei, kuna wanaomjua sasa hivi, lakini kuna Melei yule mwingine.
Okay.
Melei, yeah, is a gentleman na ana upendo. Yeah.
Unatamani nini kutoka kwake pengine katika mafanikio na vitu kama hivyo?
Kitu ambacho nakitamani kutoka kwa Melei ni uthubutu. Huyu jamaa ana uthubutu wa ajabu. Kuna saa kama mjui vizuri unaweza kusema jamaa anaingia kichaa sasa. Ana uthubutu wa ajabu. Yeah, he's very strong, yuko very ambitious, very aggressive.
Okay.
Yeah.
Wanasema kila mtu ana idol. Nataka uniambie kwa upande wa business, your top 3 richest. Top 3 richest people ambao unawaangalia kama idols.
In the world hapana, sababu mimi na katabia kwa kwenda na watu wa vitu ambavyo naona vinafikirika. Vitu vinavyofikirika kwangu huwa vina make sense sana.
So you don't see anybody.
Ila no, I see a lot, lakini kwa maana ya kwamba idols na no.
Kuna kina Bill Gates, kuna kina Mark Zuckerberg.
Au kwangu sio sana, lakini mimi nikimwangalia mtu kama Cristiano Ronaldo, I'm inspired kwa sababu the way ana conduct maisha yake, the way alipotoka, namna ambavyo anafanya, namna ambavyo anaishi na familia yake, to me it means a lot.
Okay. Okay.
Yeah, kwa Cristiano Ronaldo anaweza kuwa kwa maana ya kusema kwenye level ya dunia, he could be my number one.
Yeah.
Tunamalizia, kuna kitu chochote ambacho ushakutamani kukifanya alafu kikashindikana? Au pengine ushakutamani kuwa mwanamuziki siku moja, ushakutamani kuwa mwanasheria alafu your dreams fade away?
Lakini zamani nilitamanigi kucheza basket lakini ikashindikanaga nikaacha. Yeah.
Wanasema oh, matajiri walalagi bro. Wewe unalala saa ngapi, unaamka saa ngapi? Mwisho sio kwa umuhimu. Yaani nataka kufahamu ratiba yako.
Sasa well inategemea kwa mimi nature ya kazi yangu mimi ni tofauti kidogo na watu wengi, lakini sometimes nalala saa yoyote, naamka saa yoyote, na kazi zangu mimi sina specific muda wa kulala, sina specific muda wa kufanya kazi kwa sababu ya actual nature ya kazi yangu, lakini ni tofauti na watu wengi sana kwenye eneo hilo.
Wewe unaamka saa ngapi, unalala saa ngapi?
Kwa unaweza kuta pengine mimi usiku nafanya kazi, mchana nimelala, au asubuhi sipatikani kabisa, napatikana kuanzia saa 9 mchana. So it's different depending on the days, depending na majukumu nilionayo. Yeah.